Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni TV yako online ambayo inakuletea habari mbalimbali, habari za mashariki mwa Kongo, za kanda, za kimataifa. Ninayewakaribisha studioni si mwingine bali ni mimi wako Mseke Jide. Leo ni siku ya tarehe Disemba 16 mwaka wa 2024. Nini tumekuandalia leo? Kikao kilichotazamiwa kufanyika mjini Luanda nchini Angola na ambacho kingeweza kukusanyisha nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda na Angola yenyewe, wakiweko wakilishi wa Umoja wa Afrika ambao walitajwa na umoja huo, ikifahamika Rais wa Angola Joao Lourenço pamoja na Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta. Kikao hicho hakikufanyika tena, na hii ni kwa sababu Rais wa Rwanda Paul Kagame aliweza kususia mkutano huo. Kisa na mkasa, kupitia kikao kilichofanyika cha mawaziri wa mambo ya nje, yaani wanadiplomasia, iliripotiwa kuwa Rwanda yapenda ili Rais Paul Kagame akutane na Félix Tshisekedi, lazima serikali ya Kongo iweze kukaa meza moja kwa mazungumzo na wapiganaji wa M23. Kisa na mkasa na sababu zilizopelekea nchi ya Rwanda kukataa kikao hicho ambacho kingeweza kukutanisha rais wa Rwanda na yule wa Kongo Kinshasa ni kwa sababu Rwanda inalazimisha Kongo iweze kukubali kukaa meza moja, yaani waweze kuzungumza moja kwa moja na wapiganaji wa M23, huku serikali ya Kongo ikiapa kwa uji na uvimba kwamba hawawezi hata kidogo kuzungumza na wapiganaji, na hiyo ikapelekea kikao hicho kiweze kususiwa na rais wa Rwanda. Kwa nini hayo? Hizo ni dalili gani? Vipi mustakabali wa mashariki mwa Kongo ambao una yumba yumba na ukosefu wa usalama unaosababishwa na nchi ya Rwanda? Kwenye mazungumzo yetu tutasikia maoni yake mchambuzi wa masuala ya kisiasa bwana mwanasheria wakili Ashile Kapanga akiwa mjini Kinshasa. Vivyo hivyo tutapata maoni yake na mtazamo wake bwana Bravo Muhindo Vukulu anayepatikana mkoani Kivu ya Kaskazini, akitupa picha ya hali hii ili sote kwa pamoja, kila mmoja atatafakari kuhusiana na yale atakayoyasikia. Hivi nawakaribisha nyinyi wasikilizaji wote pia watazamaji, mwandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini wewe ambao bado hujasubscribe, yaani kujiabone, naomba ujiabone, uweze kulike, uweze kucomment na kushare kwa wengine, yaani kupartage kwa wengine. Hivi tatupatia sisi nguvu ya kuja kesho kwa kishindo. Na kuomba waandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, nikisema kwa mara nyingine tena, karibuni. Tuanze nawe wakili Ashile Kapanga, sijui wewe unaonaje na mtazamo wako ni upi kuhusu hali hii ya rais wa Rwanda Paul Kagame kususia mazungumzo au kikao ambacho kiliandaliwa mjini Luanda nchini Angola siku ya tarehe Disemba 15 huko nchini Angola?
Kwa kweli nawaza hii jambo inatushitula tena sana, inatuogopesha, kwani inaonekana ya kwamba mipango Rwanda nayo na nchi yake ni mipango mbaya. Wakati wazee wanawaita wawaikalishe muweze kupata solution kwa mambo yenu, wewe kupinga kwenda hapo inaonekana kama kweli kweli una nia mbaya. Na hii nia inaonekana wakati tunaona hawa watu wa M23 wenye wanaweza kuwa na mzee Kagame wanaendelea kuchokoza na kupiganisha jeshi yetu ya Kongo. Ni kusema yeye anaonyesha kama kwa kweli yeye nia yake ni vita, hapendi maongezi.
Tukija kwako Bwana Bravo Muhindo Bukulu, wewe mtazamo wako ni upi kuhusu hali hii ya rais wa Rwanda Paul Kagame kuhususia kikao cha Luanda nchini Angola?
Bwana Paul Kagame ameonyesha kwa dunia nzima ya kama ni yeye ndiye anakuwa chanzo ya yale yote mabaya ambayo yako anapitika ndani ya ngambo ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kukataa kwake kuja pale Angola inapasha kuweza kuletea waongozi wa maorganisation fulani fulani ndani ya Grands Lacs elimu na wao kujua ya kama ni huyu ndiye anasababisha ukosefu wa usalama ndani ya region ya Grands Lacs, na hivyo inawabidi kukamata mipangilio mikali zaidi dhidi ya huyu bwana na government yake ili aweze kuadhibiwa na ajue ya kama yale ambayo aliyafanya ni mabaya.
Sasa Bwana Wakili Achille Kapanga, unafikiria nini kinatakiwa kwa hatua hii serikali ifanye, yaani serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mustakabali wa mashariki mwa nchi utakuwaje wakati mapambano ya ngali bado yanaendelea mashariki mwa Kongo, haswa ikionekana RDF jeshi la Rwanda wanaoshirikiana na wapiganaji wa M23 wanaendelea kushambulia maeneo yanayomilikiwa au ambayo yanadhibitiwa na jeshi la serikali FARDC na wananchi wanaopigania nchi yao, yaani wazalendo. Nini jeshi la serikali lifanye au serikali yenyewe ifanye?
Swali yangu ni moja tu, wala onyo yangu ni moja tu. Nawaza serikali ya Kongo inapasha ona sasa ya kwamba Rwanda anajiunga na madui, wale madui wote wenye wanamuita rais wetu kule wanakuwa wanajiunga na Rwanda, ndio kwa maana tukapata solution. Kwa hivi jeshi yetu, viongozi wetu wa Kongo wavale ngozi ya vita ili tuweze kupiga adui mwingine kama nusu ya Rutshuru, nusu ya Masisi, sijue nusu ya Nyiragongo, ya Lubero kakamatwa na hawa madui, tunashindwa kuwapiga leo. Sasa wakamata jimbo mzima, tutaweza kuwapiga je? Tuko na obligation ya kuweza kuvala sura ya vita, tukimbiza adui, tupigane na adui. Ndio vita hiyo.
Sijui upande wako Bwana Bravo Muhindo Vukulu, umemsikia wakili Achille Kapanga anavyoongea kuhusu jeshi au serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nawe vile vile mtazamo wako ni upi haswa inapofahamika mapambano yangali bado yanaendelea mashariki mwa Kongo, tukichukulia mfano wilaya ya Rutshuru, ya Lubero, sehemu za Lubero wapiganaji wa M23 na RDF wanaendelea kushambulia maeneo ambao yako chini ya udhibiti wa jeshi la serikali na wazalendo. Nini serikali ifanye au jeshi lifanye?
Government yetu ya Kongo tunaialika isipite tena de gauche à droite kusikiliza makosei mbalimbali ya watu ambao wanapenda tu tupitie chini. Government yetu ya Kongo tunaialika iweze kutafuta vifaa vinavyofaa juu jeshi letu la taifa FARDC na vijana wetu wa shujaa wazalendo waweze kufanya vita. Hii mambo naomba sasa vita, tufanye vita contre wale ambao wanatatisha nchi yetu na tuwapige mpaka watoke nje, hadi Bwana Kagame na wale ambao wanamsapoti wajue kama Kongo na Mkongomani hatufurahii jambo, na waone na waheshimu Kongo. Lakini ikiwa tena waongozi wetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watakubalia ile macessez-le-feu, ile mashauri ya wayawaya, itaenda kuletea Kagame tena nguvu sana, ataonekana kama yeye anakuwa mtu mmoja wa mastajabu. Na sasa anapenda atume vijana wake wa M23 waende waikae na government yetu ili waikale waongee. Na hii jambo inawaza sisi Wakongomani tunayakatala na tunaomba government yetu yakatale katakata.
Lazima nikumbushe wasikilizaji wetu pia watazamaji wa channel pendelevu hii Kuna Nini News. Tulikuwa naye bwana wakili Achille Kapanga kutoka mjini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini ametoweka. Hivi tutaendelea na bwana Bravo Muhindo Vukulu anayepatikana mkoani Kivu ya Kaskazini, ili tuendelee na mahojiano yetu, na bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tunarejea kwako tena bwana Bravo Muhindo Vukulu. Kuna baadhi ya wachambuzi wa masuala mengi ya kisiasa kama vile kidiplomasia, na unapokumbuka siku zilizopita, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Félix Tshisekedi alisema hatakutana, yaani hawezi kukutana na rais wa Rwanda Paul Kagame, isipokuwa labda mbinguni. Hata yawezekana ikiwa Rais Paul Kagame aliweza kususia mkutano wa Luanda huko Angola, huenda ni kupitia kauli yake Rais wa Kongo Kinshasa Mheshimiwa Félix Tshisekedi, naye Bwana Paul Kagame kaona kwamba Luanda siyo mbinguni, hivi lazima asubiri mahali ambapo watakutana mbinguni. Unaonaje au unafikiriaje kuhusu hali hiyo? Je, ikawa sababu kubwa ya Rais Paul Kagame kususia kikao cha Luanda kwa sababu Luanda siyo mbinguni? Unasemaje kuhusu hilo?
Bwana journaliste, ukiweza kurudi hapa nyuma, unapasa jua ya kama Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anakuwa kwanza na roho ya uzazi yani anakuwa mtu ambaye anaonesha kama anakuwa na nia ya kuweza kurejesha usalama na amani ndani ya eneo ya maziwa makuu. Na kama alinena haya mambo, ilikuwa ameona kama Kagame amekuwa mtu ambaye hakamatiki. Afu ilimubidi anene haya na kusema kama huyu mtu inawezekana tu inaomba kukuwe mapambano kupiga hawa jeshi wake ambao iko ndani ya nchi yetu ya Kongo watoke. Lakini wazee fulani fulani ndani ya miji ya maziwa makuu ya Kiafrika hata na wa dunia nzima waliweza kumsogelea Tshisekedi na kumpatia shauri ya kwamba asiamue hivi, na ni kupitia kwa kuwa yeye hana hamu ya vita, hana hamu ya mafarakano, alikubali kuvunja hata hatua yake yale ambayo aliyanena na kukubali hata leo waende wakutanane na huyu bwana Kagame pale Angola, ili mkataba itoke ya kuweza kurudisha usalama ndani ya maeneo haya ya maziwa makuu. Lakini kwa gisi bwana Kagame ameonesha ya kama yeye anakuwa mgaidi. Okay, haya tunaweza kushauria government yetu iweze kujitayarisha ipige hawa Waharamia hawa Wanyarwanda ambao yuko natusumbua huku, iwapige. Na tunajua cha kufanya ni kuweza kutayarisha chochote ambacho ni cha maana ili ihakikishwe ya kama jeshi letu la FARDC na vijana suja wazalendo wameweza kupewa chochote kile kinachokuwa cha maana ili iwawezeshe kupiga hizi haramia watoke katika nchi yetu. Waswali ya kujua kama jeshi letu liko tayari. Bwana journalist, nataka kuambia kama hapa Afrika jeshi letu liko kati ya jeshi ambazo zinapigana vita vikali vikali zaidi. FARDC hawashindwi kuwapiga hawa watu, ila hivi vitisho vya cessez-le-feu na kuwaima logistique necessaire ili waweze kufanya hii mapambano, ndiyo inakuwa kama nawaregeza. Na hapa tunaomba government yetu ipatie jeshi letu huu fursa ya kuweza kupiga hawa watu, kwa kuwa jeshi letu liko tayari, lakini inabidi vifaa vyote vya maana.
Sasa sijui kwa mtazamo wako unatafsiri kivipi? Miongoni mwa wachambuzi wa masuala ya kidiplomasia wamoja wamesema kuto kuhudhuria au kushiriki kwa Rais Paul Kagame kikao hicho cha Luanda ni ushindi wa kidiplomasia upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au upande wa rais wa nchi hii Bwana Félix Tshisekedi. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na mitazamo labda ya wamoja miongoni mwa wachambuzi wa masuala ya kidiplomasia kwamba kususia kwa Paul Kagame kikao hicho ni ushindi wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Félix Tshisekedi?
Kuto kufika kwake Kagame kwenye mazungumzo ya Luanda, siwezi kuhakikisha ya kama ni ushindi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapana. Ila kidiplomasia inapasha kuwa inaleta nukta fulani kwa ngambo yetu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na kwa miji ya maziwa makuu, hasa zaidi sana pale Angola, hata na kwa mazungumzo yanayopitika huko ngambo ya Nairobi. Lakini hii jambo nawaza kama gizi niliongea majana, inatubidi sasa Kongomani na government yetu kuweza kufanya juu chini ili tuhakikishe ya kama Munyarwanda wa mwisho ameondoka katika udongo wetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na siku Munyarwanda ataweza kuondoka na silaha zake ndani ya nchi yetu ya Kongo, ndipo tutasema ya kama tumekuwa na ushindi dhidi ya Rwanda. Lakini hata kama Kagame hakufika huko, lakini ukaangalia ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa zaidi sana huku ngambo mashariki, humo jana kuna pahali ambapo Munyarwanda aliua Mkongomani. Nini inaonesha kama ni ushindi na tungaliki na chinjiwa na jeshi lake lingaliki na atake malokalite zetu? Ni kusema huu mimi sichangie hii akili ya kusema ya kama sababu Bwana Kagame hakufika Luanda inakuwa ushindi kwetu, lakini najua ushindi itakuwa wakati jeshi letu na wazalendo watapewa logistique necessaire ili waweze kupiga hawa Wanyarwanda ambao iko naua na kuiba mali yetu na kuwarudisha kwao.
Basi ni kupitia uchambuzi na maoni yake Bwana Bravo Muindo Vukulu, ndiyo sina cha ziada. Nimekamilisha yale ambayo niliweza kuandalia, au tumekamilisha mahojiano ambayo tulikuwa nayo siku ya leo Jumatatu ya tarehe Disemba 16 mwaka wa 2024. Tulikuwa studioni naye Bwana Wakili Achille Kapanga kutoka mjini Kinshasa, ambaye ni mwanasiasa pia mwanasheria, lakini huyu alitoweka mapema. Tuliendelea au tulibaki na kuendelea na Bwana Bravo Muindo Vukulu aliyekuwa awali kiongozi wa asasi za kiraia katika maeneo ya Bambuba Kisiki, na ambaye tuliendelea naye hadi mwisho. Basi sina cha ziada, nimekamilisha yale ambayo niliwaandalia leo. Mlikuwa nami studioni Msekedide, niliyokuwa na uhalikwa wangu Bwana Bravo Muindo Vukulu naye Wakili Achille Kapanga. Leo tulizungumzia mada inayohusu kikao kilichoandaliwa mjini Luanda nchini Angola, ambacho kingeweza kuwakutanisha Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félix Tshisekedi naye Paul Kagame wa Rwanda, naye msuluhishi au mpatanishi wa mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo, haswa mzozo kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, naye si mwingine bali rais wa Angola mwenyewe João Lourenço, pamoja na rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta, kikao ambacho hakikufanyika kadiri ilivyotarajiwa kwa sababu rais wa Rwanda aliweza kususia kikao hicho, akilazimisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kufanya mazungumzo ya ana kwa ana au waweze kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na wapiganaji wa M23, swala ambalo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia rais wake Félix Tshisekedi nao wamekataa kata kata kabisa, hawawezi kukaa au kuzungumuza na M23. Basi na kushukuru wewe uliandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kile ambacho nitakuomba wewe ambao bado hujasubscribe, yaani kujabone, tafadhali usikose kujabone, usiweze kulike, kucomment na kushare kwa wengine, yaani kupartage, ili iweze kutuletea nguvu zaidi, ili kesho tuje kwa kishindo. Hadi hapa tutakapokutana tena hewani, na kushukuru wewe uliandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.